Tukio lingine ambalo lilitokea kwenye Samia Kalamu Awards ni baadhi ya wasanii kugomewa kuingia kwenye ukumbi baada ya Rais Samia kuingia kwenye ukumbi. Na hii imekuwa ni mazoea. Mara nyingi hizi event zinakuwaga live na watu wanasemaga tunaanza kuingia live labda saa 12 ama saa 10 tunaanza kuingia live. Lakini watu wengi ama media nyingi zinachelewa kuanza live kwa sababu wasanii wengi wanakuwa hawajafika muda huo. Na hii ni kwa sababu gani? Wasanii wengi wa Bongo wanapenda trending, wanapenda attention, wanapenda watu wafike, yeye ndo aingie kwenye ukumbi aonekane. Sasa wewe ushajua event hii mgeni rasmi ni Mama Samia. Mama Samia kafika, kashakaa, unataka wewe kuingia. Utenzi attention na nani? Mama Samia ndo ageuke aseme, fulani anaingia yule. Yule nani yule? Wakiwa watu wanakushangaa, Mama Samia naye akushangae. Yule anaingia. Hususan wasanii wa jua kali wana cha kujifunza na nadhani pia wamejifunza. Wengi jana wamegomewa na mimi nimependa. Na sio tu event ambayo watakuwepo viongozi. Nadhani hii pia hata event za kawaida tu kama siku ya tuzo watu wameambiwa bwana kuingia ni saa 10. Wasanii watakuja zaidi ya saa 10 wasiruhusiwe kuingia. Watu wataheshimu muda. Watu wataheshimu muda. Kilichofanyika jana kilikuwa kinawafaa kama elimu, na nilipenda wazee wa protocol hawakuangalia we nani, star gani, unajulikana na nani, toka nenda nje. Sasa hivi tunaruhusu mabalozi tu, we kama msanii nenda. Na walikuwa wa moto kwenye mtandao kutupigia matangazo ya Kalamu Awards, lakini ndio walobaki nje. Kwa sababu gani? Nidhamu, time, schedule. Sio, nanyelewa vizuri? Schedule. Ovyo wasanii wa Bongo. Event ya saa 10 mawaziri wanaingia wanafika, we msanii uko busy, ulikuwa kwa saluni unajipamba. Mama Samia kashaingia pale, rais yuko mbele, unataka wewe ndio uingie umtengenezee attention. Unashinda hata kujiuliza, kujiongeza. Unakuja muda eti na kadi yako unadhani ndio utaruhusiwa kuingia. Wewe. Nimefurahi sana jana watu wa protocol walichokifanya. So hili iwe ni funzo